Kidogo. Tunaendelea baadaye. Kuna mtu ametoa.
Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV uliyekuwa unatufuatilia kutokea maeneo haya ya shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza, yani Bohari English Medium and Nursery Primary School, tumeona baada ya kumaliza mahafali ya 11, mwenyeji wetu atajitambulisha kwenu akiambatana nami sako kwa bako kwa sauti ya mawanda na mapana yangu MC Katebe. Twende pamoja. Naitwa MC Katebe kutokea Megatune TV, waliokuwa wanafuatilia kupitia Karagwe Cable, lakini online TV Megatune YouTube walikuwa wanatuona live kutokea maeneo haya ya Bohari English Medium Primary School. Unaitwa nani?
Asante sana Megatune TV kwa kututembelea na kutufanya tukio letu liweze kufaa sana. Kwa ufupi, naitwa Arnold Anato.
Unaitwa Arnold Anatoli. Tujalie ambayo yanapatikana katika shule hii ya Bohari English Medium Primary School.
Nashukuru sana kwa swali zuri kipekee kwa sababu mimi ni mwalimu na sitozungumza kwa sababu mimi ni mwalimu wa hapa Bohari. Nitazungumzia ubora wa shule na miundombinu na mazingira kwa ujumla. Kwa wenye ubora wa shule, tukizungumzia ubora wa shule, shule ni nzuri, na kwenye taaluma unaweza ukafahamu zaidi kwamba mwaka jana ambao ni mwaka 2022 tuliweza kuwezesha wilaya ya Karagwe kupitia Bohari kuwa na vipaji 23 kati ya vipaji 25. Maana kitaifa huwa ni vipaji 25, lakini Bohari English Medium au shule ya msingi ya Kiingereza Bohari iliweza kuwezesha vijana 23 kati ya 25 wilaya nzima kuingia vipaji maalum. Kwa hiyo katika ubora wa shule tunaweza kuzungumzia ubora wa shule na sio matokeo tu. Kabla ya matokeo kuna walimu. Tuna walimu wabobevu. Unaweza ukaona ni watoto wa primary lakini wanafundishwa na walimu wenye degree, wanafundishwa na walimu ambao wamemaliza kidato cha sita, wanafundishwa na walimu ambao wana diploma, na wanafundishwa zaidi ya yote, wanafundishwa na walimu ambao wana umri. Unaweza ukakuta mwalimu mwenye umri wa miaka 50, 60 ambaye ni mstaafu wa serikali anafundisha. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba wanapata maadili mazuri na wanafundishwa walimu wenye maadili mazuri. Zaidi ya yote pia shule inawasaidia, inawalea wanafunzi katika makuzi ya dini zote. Waislamu wanapata muda wa kuswali siku ya Ijumaa. Pia kiongozi wa shule ambaye ni manager ni mchungaji. Kiongozi wa shule ambaye ni manager ni mchungaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna gani shule ambavyo iko very committed na iko strict sana au inahamasisha sana katika maadili na nidhamu kwa wanafunzi pamoja na watumishi kwa ujumla.
Mpenzi mtazamaji, mwalimu amezungumzia swala ambalo limepita muda kidogo, akaendelea na maongezi la vipaji 20. Yaani kwa serikali yetu ya Tanzania kuna shule maalum za kulea wanafunzi wenye vipaji maalum. Ipo shule ambayo ipo Morogoro inawachukua wanafunzi na walichukuliwa kutoka shule hii ya Bohari English Medium and Nursery Primary School. Wametoka hapa 20, wakaongezeka watano kutoka shule nyingine. Ni jambo la heri katika wilaya yetu ya Karagwe, shule ya Bohari kututengenezea wanafunzi wenye vipaji maalum au vipao maalum kupelekwa katika shule mbalimbali. Mwalimu, niulize swali langu jingine. Katika mahafali ya haya ya 11, wewe umehudhuria mahafali mangapi katika shule hii ya Bohari English and Nursery Primary School?
Nakushukuru sana kwa swali zuri ambalo umeweza kuniuliza. Inafikirisha japo ni rahisi sana. Mimi nimeajiriwa hapa mwaka 2021, ilikuwa mwezi wa 4. Kwa hiyo nimeweza kuhudhuria mahafali ya mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023. Kwa hiyo kwangu
Mahafali ya tatu. Nataka nikuulize swali jingine baada ya hilo, na nilikuwa na malengo hayo kuuliza hii swali. Mahafali hii ya siku ya leo na mahafali iliyopita ya 2022 na 21, ipi imefana?
mimi naweza nikazungumza kama mchambuzi mzuri kwamba mahafali zote zimekuwa nzuri sana, lakini kwa sababu ya hili kwamba halikuwepo Megatune Media, naweza nikasema kwamba mahafali imefaa sana. Na nikiangalia mazingira, hata nafikiri ambaye anafanya matangazo haya yaweze kufika hewani, unaweza ukaona kuna watu wengi sana, watu wanaojiweza, kuna magari mengi sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba watu wamekuja wa kutosha, wageni rasmi, wageni waalikwa, wanafunzi kwa ujumla, walimu wamekuwa na moyo wa bashasha sana. Kwa hiyo mahafali hii imefaa sana. Pia mahafali hii mvua imeweza kunyesha kidogo, Mungu ametupa baraka. Kwa hiyo mahafali imefaa sana. Tukiwa na manager wa Megatune Media, naamini mahafali hii imefaa sana sana kuliko Mahafali ambazo zimepita.
Mr. Johnson Godian Kikompolisi nyuma ya kamera, meneja wa Megatune na mkurugenzi mkuu wa Megatune TV, ashukuriwe. Mahafali hii imefana kwa sababu kulikuwa kuna media kali sana katika wilaya yetu ya Karagwe, Megatune TV. Lakini mimi naweza nikasema mahafali hii imefana kwa sababu anayezungumza sasa ndo alikuwa mshereheshaji. Kama ulikuwa unaisikia sauti iliyokuwa inapita kwa mawanda na mapana katika vyombo vyetu vya habari, alikuwa ni MC Anthony, anajiita MC wa kimataifa. Labda ajitambulishe kwa jina lake la MC anavyoita yeye, hata kwa wengine ambao wanamfahamu kwa jina hilo waweze kujua kwamba Bohari inavyo vipaji, hata kwa walimu wanako ma MC. Karibu.
Ya, asante sana kama nilivyokwisha kujitambulisha. Mimi kwa majina halisi ya wazazi wangu naitwa Arnold Anatol Andrea. Hayo ni majina ya kitaaluma na ninavyofahamika katika mtaa au mtaani. Lakini zaidi kishughuli au kipaji naitwa MC Washa wa kimataifa. Nikiwasha na washa kweli.
Anaitwa MC Washa wa kimataifa, nasi tutamalizia hivi. MC Washa wa kimataifa, unatamani, nasi tutamalizia hivi. Tunako MC Washa wa kimataifa, unatamani kuwashiwa kwenye harusi yako, mahafali yako na MC Washa wa kimataifa. Lakini bila kukosa kunako MC Katebe aliyekatia kiti tiketi yake akawa nayo Bohari English Medium School, akaungana naye MC Washa wa kimataifa wakuletea matangazo haya moja kwa moja kwa sauti ya mawanda na mapana. Nyuma ya kamera alikuwepo Johnson Glorian Kikompolisi. Karagwe Kebo walitupatia wasaa mzuri wa kutupeleka hewani, lakini bila kusahau wale wenye vyombo vyao mbalimbali kama simu janja, kompyuta, laptop, simu mpakato, bila kusahau wale wenye vishikwambi waliokuwa wanatupata kupitia YouTube. Megatune TV, tulikuwa YouTube live. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kwa siku zijazo Megatune TV, ukasabu, ukalike na kushare kwa wengine. Lakini mwalimu, kabla sijafunga matangazo haya moja kwa moja kupitia kwa yule ambaye yupo nyuma ya kamera na wale ambao wapo studioni, mwalimu atakuwa na jambo dogo la kuzungumza la kutufungia siku ya leo.
Ya, asante sana Megatune Media. Tunashukuru sana kwa ujio wenu. Tumezungumza mengi kuhusiana na mazingira ya shule, walimu, taaluma kwa ujumla. Mimi tu jambo moja ambalo nataka kuhamasisha jamii inayonisikia ya Karagwe. Tuwashukuru wazazi ambao wanaendelea kuwekeza katika njia ya elimu. Kuna mzee mmoja kijijini aliniambia soma ule. Ni kweli ukiwa umesoma unakula. Hata Megatune TV au media hii ukija kuangalia vizuri ni kwa sababu wameingia shule ndio wakaamua kuona kwamba katika changamoto wanaweza wakaibua fursa. Kwa hiyo ni waombe wazazi, mazingira ni mazuri, tuna walimu wazuri, tuna uongozi mzuri, walete wanao, na ada ni ndogo, ada ni ndogo, 650,000 na michango michango ile. Kwa hiyo unakuta ada ni ndogo na inalipwa kwa awamu tatu. Karibuni sana, waleteni watoto wapate elimu bora.
Preform 1.
Yes. Yeah. Nasema kwamba sometimes sisi tunaanza na Mungu, nidhamu kila wakati, pia kufanya vizuri ndio kusudi letu. Nashukuru sana.
Tukiwa tunaendelea na mahafali, walisema kuna preform 1 inaendelea hapa shuleni. Nisijue ni kweli ama
Yeah, niseme ni kweli kuna preform 1 na ada ni nafuu, ni 70,000 kwa miezi miwili. Wanafunzi wataanza tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka hapo tarehe 10 mwezi wa 12. Kwa hiyo unaona ni miezi miwili na shilingi ni 70,000. Wanafunzi watafundishwa masomo yote, sio kufundishwa tu Kiingereza au English course. Wanafunzi watapata masomo yote ambao wanatarajia kuanza nayo Januari mwezi wa kwanza.
tukiwa mwisho au kingoni wa maongezi yetu haya, ni vitu gani vinahitajika kwa yule mwanafunzi ambaye atataka kujiunga na preform 1 hapa shuleni Bohari English Medium Nursery Primary School?
Sio gharama sana. Kwa upande wa sare, watavaa sare yoyote ile waliokuwa wanaivaa kule shuleni awali. Kwa hiyo hatuna sare maalum, bali wanavaa sare walizokuwa wanazitumia kwenye shule zao kabla hawajahitimu darasa la saba. Pia atahitaji madaftari kulingana na vipindi vinavyofundishwa. Zaidi tuna offer vipindi vya science ambayo ni physics, chemistry, biology, mathematics, pia na kipindi cha Kiingereza. Kwa hiyo almost watasoma vipindi kama sita. Kwa hiyo ni madaftari sita pamoja na ada. Kwa hiyo nafikiri tuition ni rahisi sana na vijana wanafundishwa kuanzia asubuhi hata hapo jioni.
Asante mwalimu ambaye amesema ya kwamba Tuisheni itatolewa, yani pre-form 1 kwa ajili ya kumwandaa mwanao itatolewa hapa. Basi ni kusii wewe mzazi ambaye upo nyumbani, ulikuwa unatutazama kupitia YouTube channel yetu ya Megatune TV na Karagwe Cable, ni kusii mlete mwanao apate elimu bora. Lakini kwa wale ambao wana watoto wao awali, mwakani walete darasa la kwanza waweze kuandaliwa kwa ajili ya kesho. Yani mwalimu amemaliza hivi, soma ule. Ukisoma unakula. Nami MC Katebe ninakula kwa sababu ya elimu. Panapo majaliwa, endelea kutufuatilia kupitia YouTube, bila kusahau kuendelea kuitazama Karagwe Cable. Asanteni na kwaheri kutoka Bohari English Medium Primary School. Ulikuwa nami MC Katebe, nyuma ya kamera nazidi kumsema na kumtunduiza mbele yenu ni Johnson Glorian Kikompolisi. Asanteni na kwaheri.